Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Yo, ni aje? Naitwa JOOWZEY, music video director tokea Joe Films Company. Video yangu ya kwanza kabisa ambayo nilifanya na ikakubalika kimtamtaa ilikuwa zamani kidogo. Nyimbo moja hivi inaitwa Uchawi na Anga, alifanya Tanzanite. So ile video ndio video ya kwanza mimi kukubalika kimtamtaa, yani mtamtaa walinikubali na hivyo kuendelea kufanya kazi nyingine za kimtamtaa, japo hatukupata nafasi ya kuonekana kwenye jamii, lakini kimtamtaa nashukuru Mungu nilipata heshima fulani hivi ambayo kipindi kile nilikuwa nasoma kwa nilikuwa tunachukulia simple, japo nilikuwa napenda kufanya hivi ambavyo nilikuwa nafanya. Mimi naweza nikasema hatupo wengi, sababu kukaa kwenye TV wazidi madirector watano ambao video zao zinapigwa, ila tu kumekuwa na changamoto, wanaotaka kujifunza wako wengi, so na wanaoendelea kufanya kazi ni wachache. Wale ambao wanataka kujifunza changamoto zinawashinda, unakuta wanaishia kati. So mimi ukiangalia video ya Tanzanite hiyo ambayo nimetoka kuizungumzia hapa, zaidi ya miaka 7-8 nyuma, lakini mpaka sasa hivi nakula, navaa, naishi kwa hii kazi ambayo mimi nafanya. So hapa katikati wanaotaka kujifunza kwa sababu wamemwona Joe, wamemwona sijui Ansu, wamemwona Travel, yani wako wengi. Hawajui changamoto gani ambazo labda Joe amepitia, nani amepitia mpaka hapa tulipofika. Ndio maana unakuta wako wengi, wakishaingia ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili wana give up sababu changamoto ni nyingi. Kama hiki kitu hakiko kwenye damu au kama una elimu fulani basi huwezi kuendelea kufanya. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo, lakini wafanyaji nadhani ukikaa kwenye TV wanajulikana na kazi zao zinaonekana. Mimi mwanzo nilikuwa kwenye kampuni moja inaitwa Extreme Video. Nilikuwa na share mimi na bro, na kama bro mwana tu ambaye yeye alinizidi msio, anaweza akasema ni bro. So tulifanya kazi nyingi miaka ya nyuma kidogo, kama miaka 5 hivi imepita, tufanya kazi nyingi tu, lakini kutokana na tumekuwa na changamoto za hapa na pale, basi kila mtu ibidi sasa aende akajitegemee. Sasa ndio nikaamua na mimi nifungue kampuni yangu, na nashukuru Mungu niendelea vizuri na ninafanya vizuri, sababu napenda hiki kitu, na ndio maana nikaamua kusimama mwenyewe, na mwenzangu naye hivyo akaamua asimame mwenyewe, japo yeye akatoka kwenye masuala ya entertainment, ila nashukuru Mungu kampuni imekuwa na inaendelea kukua. Sitazamii kama nitakuja kuiua. Yaani video zinaweza zikafika 200 sababu na zaidi ya miaka 7-8 kwenye industry ya muziki. Nimefanya video ya Barnaba, nimefanya video ya Gigi, nimefanya video ya Rama D, nimefanya video ya Kasim Ganga, nimefanya video ya MRISHO MPOTO, Nuh Mziwanda, nimefanya video ya Shilole, ALICIOUS wa Congo, nimefanya video ya King Kaka wa Kenya, nimefanya video ya Rudiva Member na Burundi. Oh, nimefanya video ya nani? Video ni nyingi, ni nyingi. Changamoto ya kwanza ambayo tunakutana nayo sisi madirector, ya kwanza kabisa ni audio. Zamani naweza kusema kila ngoma zikitoka, asilimia nyingi, sio zote, asilimia nyingi zilikuwa kila kitoka ngoma hit song, kila kitoka ngoma. Kwa sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kidogo za nyimbo, sijui kuna tatizo hapa, lakini sijajua bado tatizo nini. Ila changamoto cha kwanza kabisa kwa sisi madirector ni ngoma kali. So changamoto ya pili tunakuja kwenye budget. Kwenye budget hapo ndo tunavuta navuta. Ya tatu ndo unakuja locations na vitu vingine. Hizo ndo changamoto kubwa tatu ambazo zinatusumbua. Unajua director yoyote akipata nyimbo nzuri, hit song, yeye mwenyewe anakuwa yuko poa sana kufanya, kushoot nini. Simaanishi kwamba nyimbo mbaya tushoot, hapana, lakini nyimbo nzuri, msanii akiwa mzuri, nyimbo nzuri, basi wewe mwenyewe inakuvutia hata kwenye ufanyaji kazi, kwenye editing, kitu kama hicho. Bado serikali yetu haijatuwekea ule uwepesi wa kutaka jambo fulani kwa wakati kama zilivyo nchi zetu. Nchi zetu ukitaka kushuti hata kituo cha polisi, ukitaka kutumia hata nguo za serikali, amini za polisi, wana vibali, wanasema zipo, unaenda kufuata vibali. Kwa hiyo sisi tunadhani tumechelewa kidogo. Kwa hiyo kuna sehemu ni ngumu kwenda kupata location, ni vitu kama hivyo. Nadhani tunaelekea huko. Tunaelekea. Mimi Gigi nimemjua kitambo kabla hajawa Gigi, yani. Kitambo sana nimemjua, sababu Gigi tangia ameanza muziki mpaka sasa alipofikia ni mimi. Yaani ngoma zake, kushauriana, videos, nini, ideas, mimi ndo nampa mara nyingi sana.
Nampa Papa, akitaka na ugali wa dona namsongea, atake nini tena namtendea, tiba ya kidaktari napona, naacha magongo natembea.
Tunaheshimiana kwanza, kuacha tu kazi, tunaheshimiana, ananiheshimu na mheshimu pia. So swala la kuwahi kuchelewa, yani Gigi nikimpigia tu simu bwana tunashoot siku fulani saa 2, basi saa 1 ameshafika. Yani kwa upande wangu mimi hajawahi kunidisappoint. Maybe akiwa sasa anahitajika kama modo pale kidogo ndo kunakuwa na changamoto, na mara nyingi sana video ambazo nashoot yeye akiwa kama modo huwa mimi simpigii simu, yeye anapigiwa simu na msanii, tunakuta huwa analeta hizo mambo. So kwa upande wangu mimi Gigi hajawahi kuniangusha. Ana matatizo yake ya, lakini kwenye ufanyaji kazi zangu mimi na yeye hajawahi kunidisappoint hata siku moja. Ni mtu ambaye anatii, anaheshimu.
Nani hajapenda? Nina kasi ya defender, ulaini wa mlenda, nikikata nyonga ndo anapenda. Ha! Wasiyopenda nazidi kuwatenda, na kama tatenda watake wasitake watapendwa.
Ngoma ya Papa naweza akasema alinitumia nilikuwa natoka Morogoro, nilikuwa kwenye gari. So aliponitumia nimeiplay hivi, nilikuwa na watu fulani hivi. Nikaiplay, sikuielewa, nikasema Gigi ameimba nini hiki? Nikakaa basi, baadaye ndo akanipigia simu akaniambia njoo kuna 1 2 3 4. Nikamwambia okay basi sawa uzuri. Joe Films ni kampuni tayari na watu ambao niko nao, kuna huyu Lucas, kuna Fadi, kuna Ken. So mimi nilikuwa busy kiukweli, sidanganyi, nilikuwa busy sababu wakati tunataka kushoot mimi nilienda Mwanza. Mdogo wangu pale anaitwa Lucas, yeye akachora script wakashoot. Na kutoka washoot Iringa, sema hii kuna vitu vikambana, so ilibidi washutie hapa hapa Dar es Salaam kama hivi. Lakini kumwanzo kabisa sikuelewa Gigi ameimba nini, sijui papa papa. Kwa hiyo sikuelewa kabisa. Baadaye ndo akanipigia simu akanielewesha. Akaniambia ya nyimbo nzuri, kali, kali sana. Na baada hii nadhani kuna nyingine inaitwa Mimina. Hiyo ndo nimeandika script mimi ni shoot kila kitu. Mapenzi Jeneza ya Barnaba, Barnaba kuna kitu alifanyia sikuelewa. Tumekubaliana tunashoot nyimbo nyingine, so ile ilikuwa ishatoka tayari kama 1 week. So tumefika location, nimeshoot story, nimemaliza, Barnaba akanibadilishia nyimbo. Akasema wadau wake wamwambia asishoot hii ambayo tunashoot. Tushoot Mapenzi Jeneza. So ilibidi ile story ya nyimbo nyingine ndio tukaiweka kwenye na ikafiti, imefanya vitu. Lakini location kwa tunashoot nyimbo nyingine kabisa, mpaka mimi nafika pale najua tunashoot nyimbo nyingine. So ilibidi tushoot performance shot za Mapenzi Jeneza, tukashoot ndio ikatoka vile. Sisi wengine bwana tumeumbwa tofauti kidogo. So swala kusaidiana, tunasaidiana. Ngoma ikiwa kali basi tunasaidiana, ila hatuwezi kuweka hadharani kwamba bwana fulani mimi msaidia, inakuwa sio poa bwana. Anasema tenda wema nenda zako. Cha kwanza kabisa upcoming wanasumbua sana, alafu upcoming wanapenda ukaribu, yani karibu sana kiasi kwamba ile inakuwa bored. Unajua? Kingine audio. Yani upcoming nao, na unarudi tena kwa upcoming unakuta mtu akutumia nyimbo 7. Ipi kali hapo tushoot? Kwa hiyo ni changamoto, ukipata watu 20 kila mtu akakutumia nyimbo 7 uchague. Da, lazima upagawe. So kama mtu yuko tayari kufanya kitu basi awe hata na nyimbo 3 au 2 kama hajiamini. 3 au 2, sana bwana unajua kwa experience yako ipi tunaweza tukafanya kitu au ipi inaweza ikawa bora, lakini sio mtu akutumia nyimbo 7 au 5. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Nyingine pia unaweza wewe director sawa, mmepanga script kila kitu, unaenda kushoot, msanii akakudisappoint, maybe jaja na nguo nzuri ambazo umemwambia na hajakwambia, umeelewa? Labda hajaja na modo mzuri ambaye wewe ulimwambia, au labda hayuko poa, leo unamshoot, yani unaweza ukatumia hata masaa 3 unamuelekeza. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo kiukweli nikikutana nazo mimi mwenyewe nakereka, yani nakereka sana na sishindwi kuahirisha kazi nikishaona kitu kama hicho. TID tulibageni vizuri kufanya ufanyaji wa kazi. Meneja yake akanilipa 50%, nimemkabidhi kazi yake. Baada ya anatakiwa sasa nimalizie 50% yangu, akaniblock kila kona, Instagram, WhatsApp, call nisimpate. So mpaka nikaamua sasa kutumia mabavu, ndo tukalipana tena, kumelipana yani kwa mbili. Sasa hicho sio kitu kizuri, unajua. Kama mwanzoni mmekubaliana vizuri, mmefanya kazi vizuri, mmekabidhi kazi on time, unajua.
Basi mtu anatakiwa afanye vile ambavyo mmekubaliana. So alini disappoint kinoma yani, nifikia hatua mpaka mimi sasa naanza kuchukua watu mtoto tukamtafutie TID. Tunaenda Kinondoni ugomvi, tunajaza watu kwa sababu ya 50% tu. Inakuwa sio poa, unajua. Alafu yule ni msanii mkubwa yani. Nili respect kama brother nini, nikaona hebu ngoja kwanza nimtunzie heshima, ila ni mtu ambaye sikupenda kwanza kwa kitu ambacho alikifanya. Ila nimemsamehe na nitaendelea kufanya naye kazi. Ila niliapa before sikupata hela yangu, niliapa nasema siwezi kufanya naye tena kazi sababu ni msumbufu, ni msumbufu alafu ni mzinguaji. Kwa hiyo kile kitu sikupenda. Nikisema natamani msanii gani kufanya kazi ni uongo. Mimi napenda mtu mwenye nyimbo nzuri, yani nifanye nyimbo nzuri basi. Hata awe upcoming lakini nifanye ngoma kali. Unajua ukifanya ngoma kali hata ukipita street ukakaa sehemu ukaisikia wewe mwenyewe unafurahia, sababu unajua kabisa hiki kitu mpaka kimefika hapa, kuacha tu au producer wa audio. Wewe mwenyewe pia director una skills zako pale umeziweka. Sawa, pesa tunahitaji, lakini pia ile skills yako ukiiona sehemu lazima ufurahi na lazima ujiappreciate. Joe Films inapatikana Sinza Waitini. Ukifika tu Sinza Waitini ukiuliza bwana nataka kwenda kwa Director JOOWZEY, wanakuleta. Uzuri ni sehemu ambayo inafahamika. Cha pili, kama wewe haupo Dar es Salaam labda au hiyo sehemu ni ngumu, kuna Instagram natumia Director JOOWZEY au JOOWZEY TZ, ukisearch pale ukinitext. Au kama una uwezo wa kupata namba yangu, watu ambao nimefanya nao kazi wanajulikana, unaweza ukawapigia wakakupatia namba yangu. Ikishindikana hapo, basi ukiingia Instagram, Twitter huko natumia hiyo Director JOOWZEY. Kama unajua msanii una ngoma kali, yani unajua kabisa hii ngoma ni noma, wewe jaribu kunicheki. Alafu tutajua tunasaidiana vipi, sababu sisi wa Kristo.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.